Ushindi ni ushindi, wewe umeshinda moja, umeshinda mbili, muhimu kwamba umepata pointi, lakini niseme kwamba ushindi huu ni mwembamba. Tunahitaji kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunatoa Orlando.
Mnaenda ugenini, tahadhari gani mnaenda nayo sana?
Sasa hiyo ni mipango ya mwalimu na sisi viongozi ambao tutakaa na kuanalyze mechi hii kwenye postmortem, tuangalie ni jinsi gani tunakwenda kulinda ushindi wetu huu na kama inawezekana kupata ushindi kule ugenini, japokuwa ni kazi ngumu.
Mashabiki wamefanya kazi yao kujaza uwanja, lakini pia wachezaji wamefanya kazi yao kuhakikisha mnaibuka na ushindi. Kama viongozi sasa, kuelekea mechi ya ugenini tarehe 24, mnajipangaje?
Kwa sababu mechi hii imekwisha, sasa tunakwenda kukaa kuangalia nini cha kufanya. Kwa sasa sina la kusema kwenye mechi hiyo inayokuja kwa sababu inabidi tukae na walimu, tukae na management, tukae na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mechi hiyo. All in all niseme tu kwamba Orlando ni timu nzuri, imekuja kucheza vizuri, ina nidhamu, ina discipline, imeiheshimu Simba na tumepata penalti, tumeshinda goli. Lakini waambie tu kwamba Simba ni timu kubwa na tunaweza kupasua kwenye mashindano haya.
Lakini matokeo haya hayawapi uoga labda pengine au namna mkiwa ugenini?
Hapana, hatuna uoga hata kidogo. Nataka niseme hii ni robo finali, sio mechi, sio timu ya kushinda goli 4, goli 5. Hii ni robo finali. Kafuatilie timu zote sasa hivi. Nafikiri timu za Libya zimetoa draw leo. Sasa hilo ushangai. Kwa hiyo kupata ushindi wa goli moja kwenye mechi kama hizi ni faida kubwa kwetu.
Bernard Morrison kwenye mchezo wa marudiano hata kuwepo. Hili kwenu mnalionaje na hofu gani mnayo?
Iliyoshinda hapa ni Simba. Bernard ni mtu mmoja, of course tunaheshimu mchango wake kwenye mashindano haya, lakini sisi tunasema timu, hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wote wametimiza wajibu wao, wamepambana na waweza kupata matokeo.
Labda kuna pengo lolote ambalo umeona kwamba kukosekana kwa wachezaji kadhaa wa Simba ambao hawakuwepo kwenye mchezo kama Onyango, kuna pengo lolote labda?
Nadhani umeona leo Onyango hakuwepo, lakini aliyokuwepo amefanya kazi nzuri. Simba ina kikosi kipana, yoyote anayeweza kucheza ana perform kwa uwezo mkubwa, na sina shaka na wachezaji wangu, sina shaka na technical bench langu. Naamini kabisa kwamba yoyote itakavyokuwa, leo ulimuona Kanuti hayupo, wale waliokuwepo walifanya kazi, hukuona pengo kabisa.
Nje kule South Africa kidogo kuna Watanzania, labda mna taratibu zozote za kuweza kuwakusanya kule kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yenu uwanjani?
Nadhani hiyo sasa ni kazi ya management kuandaa.
Basi milioni.